Fanya huduma hii unayoiona ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuja Dar es Salaam.
Ni mara ya kwanza kwa Dar es Salaam, lakini sio mara ya kwanza kufanya hii huduma.
No, hata hapa Dar sio mara ya kwanza, tushaenda Tegeta, kuna kituo cha watoto yatima kinaitwa Sifa Foundation. Tushaenda Mbagala, tushaenda pale Meda Bar pale kwa nyuma na vituo vingi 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 vingi.
Okay. Natamani kujua mahusiano yako wewe na Dr. IPM. Mmekutana wapi na mkaanza process ya kwanza? Ni mara ya kwanza kuona mnaenda pamoja kwenye kituo cha watoto yatima.
Okay, swala ya yatima alihitaji connection, yani sio lazima mtu muwe mnajuana, lakini ni ile hali tu mna nia mamoja, sio? Mnasema tulikuwa na kongamano, kwenye kongamano tukaazimia kwamba tuwe na hii ambayo tuliita kwenye, kama ulihudhuria kwenye kongamano unasikia tuliweka jambo hili nadhiri kwa pamoja, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ya kwamba tuje tubariki maisha ya watoto yatima. Kwa hiyo tulivyokubaliana tukawashirikisha watu, watu wakawa sehemu ya hizi sadaka, na leo unatuona tuko hapa.
Hongereni sana, na nadhani haitakuwa mara ya kwanza wala ya mwisho kuendelea kufanya huduma hii pamoja.
Oh yes, kabisa kabisa, haiwezi kuwa ya kwanza, haiwezi kuwa ya mwisho, kwa sababu kwanza sio ya kwanza. Kwa hiyo tutaendelea, ni kitu endelevu sana, kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko hivi ambavyo tunavileta. Kwa hiyo kadri Mungu anavyotuwezesha na kadri watu wengine watakavyowiwa kushiriki, tutakuwa tunaendelea kufanya hivi.
Kuna wengine wanatamani kushare labda kushiriki baraka hizi na hawajui mnapatikanaje, labda kushiriki ili kuwachangia chochote kwa ajili ya kupata watoto.
Jambo zuri ni kwamba mnavyotuona hapa ni kwamba watu tunatoka makanisani. Kwa hiyo wewe unayetaka kuwa sehemu ya sadaka hii unaweza kuja Free Church ukatuona, unaweza ukaenda Embassy kwa Prophet ukamuona, lakini unaweza kutupigia simu. Namba yangu mimi ya simu 0756444000. Ukiwiwa kuwa sehemu, next time tunavyokuja ushiriki, you are welcome.
Na nimefanya research na nimeangalia watu wengi wakitaka kwenda kwa watoto yatima huwa lazima wajipange kwa muda fulani ili kuandaa vitu vingi na kupeleka kwa watoto yatima. Nyinyi mnajiandaa kwa muda gani?
Kujipanga ni hela, sikwambie mtu. Ukisikia mtu anasema tunajipanga kwa muda mwingi, ni hawana hela, wanajitafuta sana ili wapate hela ya kukidhi hivyo vitu wanavyotaka. Sisi sio kwamba hatuna hela au tunazo nyingi, kile kidogo ambacho Mungu alitubariki nacho last week kwenye kongamano tulitangaza, this week tumekuja. Kwa hiyo kugusa maisha ya yatima sio lazima ujipange useme ukusanye chumvi mpaka zifike milioni ndio uwaletee. Unaweza kuinuka siku hiyo hiyo ukanunua vitu ukawaletea watoto yatima. Kwa hiyo sisi hakuna muda tulikuwa tumejipanga kuanzia, tulikusudia tukachukua hela tukaenda kununua vifaa. Leo tumekuja kubariki maisha yao.
Hongereni sana.
Asante.
Kuna watu wanakutazama na wajui unafanya huduma wapi.
Okay, sisi tuko Kinondoni, pembeni tu ya uwanja wa Leaders au pembeni ya ubalozi wa Ufaransa. Ni kanisa pekee lililo jirani na ubalozi nchini. Ikitokea balozi wa Ufaransa akitupungia mkono aseme bonjour au comment ça va, tunasikia kutoka kanisani. So kanisa letu liko jirani na ubalozi wa Ufaransa, lakini pia tuko jirani na uwanja wa Leaders. Kwa mtu akifika hayo maeneo anaweza akafika kwetu.
Hongereni sana na Mungu akubariki.
Amen, asante sana.